Na hiyo nambari 6. Nadhani watu wengi hawataamini, lakini ipo siku watakuja kuamini baada ya kumwona Faisal yuko pale Mnyamani. Na uzuri wake Simba tumesema tumemchukua Kante, je, tumempost?
Pata hizo. Wanasema hivi hamwaposti kwa sababu eti mmepigwa rungu.
Hatujapiga lungu, wao ndio tumewapiga lungu, wao ndio tumewaingiza choo cha kike, kwa sababu sisi ndio tunaongoza kuwa na jicho la kuona. Asilimia zaidi ya 70 wachezaji wa Yanga Africa ukiwafuatilia pale wote pale, sisi Simba ndo tunawaona sawa. Akina Dalali ndio wana jicho la kuona, baada ya kuona wao wanatupitia mbele. Maana yake nini? Kwa sababu sisi Simba tuna mlolongo mrefu wa kufanya usajili. Sasa huyu Kante ile ilikuwa ni kosi, ni Kante ni wetu, Conte ni wao. Maana yake nini? Tuliandika ukurasa pale. Sawa, tulijua Simba pale kuna nani, kuna virusi. Klabu ya Simba kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuweka umbea. Sawa. Kwa majirani zetu. Tukaandika tukaacha. Jamaa akapiga picha, ampelekea engineer.
Hapo akachoma, ameingiza cha kike.
Kwa Conte. Mama yangu tena. Mimi nawaambia kweli, msimu unaanza huu. Mtakuja kunieleza Yanga katika sema ambao wamebugi kwa hapo Conte.
Bwana wewe.
Yaani kwa Conte wamebugi zaidi ya kubugi.
Lakini mtaka lakini
sisi ndugu yangu tulikuwa tumtaki, sisi tulikuwa tunamtaka Kante na ndio maana tumemchukua.
Ah baba.
Wallahi Hatuwezi kukataa, sema kweli.
leo mnamkataa.
Na msema ukweli ni kipenzi cha Mungu, nakwambia leo. Yule Conte tumecheza naye sisi. Yule Conte tunamjua. Tumecheza mechi hizi mbili, tumeona uwezo wake. Sasa leo hii sisi yule Conte wapi alitudhibiti? Kama alishindwa kuwadhibiti akina Kagoma, yule mzee, sawa, mzee yuko pale ambaye Simba msimu mzee pumzika. Ngoma amezeeka, lakini huyo Conte alishindwa kumdhibiti. Sasa unasemaje kwamba sisi Simba leo hii eti tulikuwa tunamtaka nani? Conte. Sio Conte na sio Conte, tulikuwa tunamtaka anaitwa Kante, na ni kweli kaingia.
Bwana Kante huko kwao wamemuaga bwana kwa kumtambikia kabisa.
Na ndio maana nimesema kwamba Simba hatujawahi kukosea kuonyesha usajili.
Kweli wenu? Au na yeye mnasema mbona si mlianza? Mlitaka hiyo kwanza wakambeba. Huyu tena wanambeba. Na Yanga anasemaje? Wameshambakiza wa kwao, bado wa kwenu tena kumbeba.
Wa kwetu ni nani?
Anasema mpango wao.
Mpanzo hawezi. Yaani katika mchezaji ambaye Yanga Africa, yani hata walale wakeshe, mvua inyeshe, jua liwake, hawana uwezo wa kumchukua yule kibisa wala Ngariba Mpanzu. Huo uwezo hawana kumchukua.
Ngariba.
Yule Ngariba kazi yake na asili ya Ngariba huwa haogopi mikojo, nafikiri mnafahamu. Sawa. Na huyu Ngariba atoke eti pale Simba Msimbazi aende Yanga Africa, anafuata nini? Amesahau nini?
Sema Chama alienda.
Sasa Chama ameenda, amekuwa babu. Sisi pale mchezaji wote, msikizeni, mchezaji wote wa Simba ukiona anatoka aende Yanga Africa direct, ujue tu tayari Simba tumeshamchoka, amezeeka. Tuanze wote ambao wameenda pale ni wazee, nani kijana?
Kwamba wote
Wote tumewachanganyia, lakini Mpanzu kijana ana miaka 22 aende pale Yanga Africa. Ya Rabbi.
Hakuna mchezaji wa Simba ambaye hapendi kuja Yanga.
Wanasema unasema kwamba hakuna mchezaji ambaye
wataandika mabango, lakini wakushindwa Mohamed Hussein Yanga Africa.
Aende Yanga.
Naomba tukipande mkifadhi. Mohamed Hussein Yanga Africa aende. Yaani Yanga Africa Mohamed Hussein amesahau nini ndugu yangu jamani? Ila mpaka kutoka alipoanza amesema kwamba anaingia mpaka leo hii hawajamtambulisha. Maana yake nini? Wanasema saa 8:30 utambulisho anaitwa Abraham Siu. Sawa. Sinakulia watu walijua ndio huyo huyo, lakini mimi niliwaambia watu kwamba Shabalala hawezi kwenda Yanga Africa. Shabalala kwa stage ambayo alofikia, sehemu ya kwenda ni sehemu moja kwa nchi ni Azam.
Kwamba akafanye Azam timu ndogo anasema.
Azam timu ndogo, yeye timu kubwa zote amecheza tayari, kwamba timu kubwa amecheza na nchi hii, klabu kubwa ni Simba Sports Club. Tumadhuri, na ndio maana michuano kule katika ranki nafasi ya 5. Michuano msimu umeisha, tumechukua B7, wao wamechukua nini? Wakusanye makombe yao yote mpaka hili la leo.
Kombe sita.
Aya, mpaka la leo sababu ndio pia kombe. Hadi la leo watuambie, wajumlishe shilingi ngapi wameingiza. Kama sio sawa. Sisi tumeingia finali ya kuchukua kombe, tuna B7. Tuko vizuri na zaidi ya vizuri. Kwa hiyo nawaambia kwamba wajiandae kisaikolojia msimu huu. Na maana niwaambie, na mimi natoa kabisa ahadi yangu, nitoe story.
Tupe.
Natoa ahadi yangu. Niwaambie Watanzania, Simba Sports Club msimu huu ukianza, tukifungwa na Yanga Africa tena, nieleweki
Malaika, turudie vizuri kwa msisitizo. Ikitokea mmefungwa,
Watanzania wote, Simba Sports Club tukifungwa sawa, tukifungwa na mara sita na Yanga Africa, hey, niwaambie mimi rasmi
ndio.
ninahama Simba naenda Yanga
Naomba hapo mwishoni naomba urudie vizuri. Tunatunza, tunasema risiti tunakaa nayo. Ikitokea Yanga kamfunga Simba mara ya sita.
mara ya sita msimu, yaani uanze tu, Simba tunafungwa tena mara ya sita. Mimi Malaika wa Simba rasmi ninahama Simba, ninahamia Yanga Africa. Niko tayari sasa kuwa mwanachama kwanza, mwanachama wa Yanga Africa na kuwa shabiki wa Yanga Africa.
Sasa baba, tusiongeze neno, tusitie chumvi, tutaharibu. Tuishie hapo hapo.
Asante.
Turudi sasa kwenye jambo letu wa South Africa. Umeona itosha, mmeenda South. Unaona wale wa South ambao wana tetesi ambazo zinasema
Yaani kwamba nisiwe mnafiki. South Africa hasa ni Mamelodi. Klabu ya Mamelodi miongoni mwa klabu bora sana Afrika hii. Na ni klabu kubwa, ina kila kitu. Kuna wachezaji pale ambao timu za Ulaya zinawahitaji, ila Mamelodi wanasema kwamba hawezi kuuza. Na ni kweli kwa sababu za msingi. Wana kila sababu kuwazuia. Mishahara yao ni mikubwa ambaye kule Ulaya na pale iko sawa. Lakini pia hata thamani ya ligi yao ni kubwa. Sasa leo hii mimi nikisema kwamba ninafurahia Simba Sports Club kwamba kuchukua wachezaji hapa Mamelodi, huwa tunadanganyana. Mwisho wa siku tunaenda kuchukua pumba.
sio mahindi.
Sio, umeelewa vizuri eh? Tunaenda kuchukua pumba. Bora tungechukua chenga, ni afadhali. Kwamba chenga at least zina faida, ila pumba zina faida. Kwa hiyo Simba nina mashaka sana katika swala hili. Naomba utulivu wa hali ya juu sana. Viongozi wa Simba watafakari kwa kina juu ya hawa wachezaji kutoka Mamelodi. Mamelodi hawawezi kumwachia mchezaji hivi hivi, hawajawahi.
Kwamba Mamelodi hawezi kuacha mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri Mamelodi hawajawahi kuacha toka mimi nianze kushabikia kushangilia mpira na umri wangu niliokuwa nao. Sijawahi kumuona Mamelodi sawa ameingia katika kizazi hiki yeye kwamba eti akamata mchezaji ambaye ni mzuri, hajawahi kutokea.